Ukweli ni kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo vifurushi vyake ni bei rahisi sana. Fikiria saa hizi ukiweka shilingi 1000 unapata MB 500, shilingi 2000 unapata GB 1. Ushasoma, eh? Lakini kuna baadhi ya Watanzania kama mimi ambao bado naona kama ni gharama hivi, kwa kuwa tulishazoea kamsereleko. Umeona, zamani ilikuwa ni kwamba ukiweka shilingi 1000 unapata GB 1, dakika 100, SMS sijui 100 vile na vikolombwezo vingi vingi hivi. Ikatokea figisu figisu hapa katikati, vifurushi vikabadilika, serikali ikaingilia kati, vikarudi tena. Watanzania wawezea kusereleka, tukaendelea kusereleka. Sasa ikatokea shida ni kwamba vifurushi vile vikabadilishwa tena kimya kimya. Unakumbuka muda ule vifurushi vilitangazwa kabisa kwamba vitabadilishwa, vitabadilishwa. Sasa hizi watu wa mitandao, watu wa Vodacom, Airtel, sijui nini, ni kama wamekubaliana kubadilisha vifurushi kimya kimya. Sasa hizi shilingi 2000 unapata GB 1, wakati zamani ilikuwa shilingi 1000 unapata GB. Umeshanisoma, eh? Kwa hiyo umeona kuna kaminyo fulani ka vifurushi. Sisi Watanzania bwana hatupendi hivyo, sisi tunapenda kamsereleko. Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Nimepata kamsereleko kingine kwenye hizi hizi line ambazo tunazitumia. Ofa hii inapatikana kwenye Airtel na kwa watumiaji wa Airtel na Tigo. Kamsereleko haka mimi nakuonyesha live kwenye video hii. Baki na mimi. Naitwa Power Nyalusi. Inawezekana kwa mara ya kwanza unaniona hivi leo. Usisahau kusubscribe kisha bonya hiyo alama ya kengele ili usikose video zetu ambazo tutakuwa tunaziweka every day. Mimi hapa nipo kwa ajili yako wewe, wewe subscribe kwa ajili yangu mimi ili tuendelee kushare maujuzi mengine kama hayo hapo. Tuone nikuonyeshe hicho kifurushi cha kamsereleko. Sisi ni Watanzania bwana, tunapenda msereleko. Twenzetu. Okay, kwa watumiaji wa Airtel watakuletea hivi vitu. Nenda sehemu imeandikwa internet namba 5. Nenda mahali ambapo pameandikwa Smartika namba 1. Asante. Sasa naona umekiona kifurushi cha bei rahisi sana. Kifurushi hichi ni cha Bukujero, alafu unapata GB kwa siku 7. Umeona hichi kifurushi? Hichi kifurushi kwa kawaida, kwa jinsi data zinavyoenda, ilibidi uweke shilingi 2000 na upate GB 1, lakini sasa unapata Bukujero GB siku 7. Hii inamaanisha nini? Umesave shilingi 500 na umepata GB ile ile, au sio? Okay, sasa kwa watumiaji wa Tigo piga nyota 148 nyota 00 reli. Ubaya wa Tigo ni kwamba vifurushi vya muda wote vinabadilika badilika, na kifurushi hicho ukikipata kwenye mahali pameandikwa saizi yako namba 1 hii hapa. Sasa laini yangu mimi hicho cha saizi yako kwa sasa hamna hiki, lakini najua kwenye simu yako unaweza ukashangaa kuna hicho kifurushi cha bei che. Kwa unabonyeza 1 hapo. Okay, ukibonyeza moja ukacheki hapo unaweza kuona kabisa kwamba hichi kifurushi bwana wamekibadilisha. Kwa hiyo kama line yako ina hiyo offer, ni wewe enjoy maisha. Kwa maisha naenda namna hiyo. Eh bwana, naitwa Power Nyalusi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usikose mavideo mengine amazing ambayo tutakuwa tunaendelea kuyaweka kila siku. Bye.